Mwenge wa Uhuru umekimbizwa zaidi ya kilomita 86 katika jiji la Arusha na kukagua, kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 18. Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Godfrey Mzava, pamoja na mambo mengine, amepongeza jinsi ambavyo miradi ilivyotekelezwa katika jiji la Arusha, ambapo mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa alimkabidhi kiongozi huyo nyaraka pamoja na flash yenye miradi mbalimbali kwa ajili ya kumkabidhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mimi Felician Gaspar Mtahengerwa, mkuu wa wilaya ya Arusha, na kukabidhi taarifa hii ngumu, yani hard copy, wewe Godfrey Eliakim Mzava uifikishe mbele ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu mbariki. Sambamba na taarifa hiyo, naomba nikukabidhi flashi mbili zenye taarifa ya miradi mlioitembelea, uifikishe kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Felician Gaspar Mtahengerwa, mkuu wa wilaya ya Arusha. Mimi Godfrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2024, nakiri kupokea risala ya utii kwa Mheshimiwa Rais kutoka kwa viongozi na wananchi wa halmashauri ya jiji la Arusha, na ninakuahidi kuifikisha kwake Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hii ni video ambayo Ayo TV pamoja na millardayo.com imeinasa wakati askari wa jeshi la polisi alivyokuwa akiimba na wanafunzi wa shule ya Arusha Girls iliyopo mkoani Arusha. Baada ya mwenge huo wa uhuru kukimbizwa katika jiji la Arusha, umekabidhiwa rasmi katika wilaya ya Monduli kwa ajili ya kuendelea kukimbizwa.
Juma Simba, katibu tawala wilaya ya Arusha, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arusha, na kukabidhi katibu tawala wilaya ya Monduli ndugu Muhsin Kasim Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ukiwa unawaka, unamelemeta, unapendeza, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arusha, na kukabidhi mwenge huu ukiwa salama salimini, lakini pia na kukabidhi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024 wakiongozwa na kiongozi wao ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, lakini pia na kukabidhi wakimbiza mwenge wa kimkoa pamoja na madereva waratibu wa Mwenge wa Uhuru kimkoa. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Arusha, mimi Kamanda Juma Simba na kukabidhi ndugu Kasim Muhsin, katibu tawala ya wilaya ya Monduli, mwenge huu, na kutakia kila laheri. Mwenyezi Mungu akusimamie.
Mimi Muhsin Kasim, katibu tawala wilaya ya Monduli, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa ndugu yangu Kamanda Juma Simba, katibu tawala wilaya ya Arusha, ukiwa unawaka, unamelemeta na ukiwa salama. Lakini pia nakiri kupokea wakimbiza mwenge sita kitaifa wakiongeza na ndugu yangu Godfrey Eliakimu Mzava. Lakini pia nakiri kupokea msafara wa wakimbiza mwenge ngazi ya mkoa wakiongozwa na mratibu wa mwenge dada yangu Hanifa. Mwenge wa Uhuru ukiwa katika wilaya ya Monduli utakimbia jumla kilomita 138.9, utatembelea miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 6.08.
Lakini utatembelea katika kata 13 katika kata 20 za wilaya Monduli. Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie.